رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumepita alhadithu thalithu, hadithi ya tatu katika babu sadaqa, katika mlango unaozungumzia mahari, na ni hadithi ya 306 kuanzia mwanzo wa kitabu kwa tabaa yangu. Hadithi imebeba maudhuu inayosema bayanu miqdari sadaqi min aldhahabi, ubainifu wa makadirio ya mahari katika upande wa dhahabu, na kiasi gani unaweza ukatoa mahari katika dhahabu ukaoa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Allah zimwendee, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sala na salamu zimwendee, raa Abdurrahman ibn Auf, siku moja alimuona Abdurrahman ibn Auf wa alayhi rad'u za'farani. Ra'a bimaana absara, wa alayhi rad'u za'farani, lakini akawa kwenye zile nguo zake akamuona ana athar ya za'faran. Rad'u ay athar, atharu sabghi, kama athari fulani ya kupaka, kama ilimgusa zaafarani. Na zaafarani kwa wakati ule ni mapambo wanaojipamba nayo wanawake. Sikawa ni jambo la kushangaza, vipi kitu anachojipamba nacho mwanamke leo anakutana nacho huyu mwanaume? Moja mambo mawili hapo, ima awe anauza anafanya biashara, au awe kaoa. Kwa kule kuwa karibu na huyo mwanamke, ikawa ile rangi imegusa nguo yake bila kujua. Basi Mtume alayhi salatu wassalam akaona ile rangi kwenye nguo ya Abdurrahman bin Auf. Zaafaran tibun ma'ruf, ni manukato maarufu. Basi Mtume alayhi salatu wassalam faqala, akasema annabi alayhi salatu wassalam, mahyam mahyam, kalimatu yamaniya, hili ni neno la Kiyamani, bimaana ma hadha, nini hiki? Mahyam ni neno linatumika kwa lugha ya Yamani huko Kiarabu, lakini Yamani. Mahyam. Waqila ismu fi'li bimaana akhbir, na wengine katika maulama wakasema ni ismu fi'l amr, ismu fi'l amr ni jina la fi'l amr, kama vile sah, sah bimaana nyamaza. Kwa hiyo mahyam bimaana akhbir, hebu niambie, mbona una rangi ya kike wewe? Mbona una rangi ambayo ilikuwa awe nayo mwanamke unayo wewe vipi? Qala mahyam, faqala ya Rasul Allah tazawwajtu, Akamwambia, ewe Mtume wa Allah, tazawwajtu, nimeoa. Na hapa inasemekana kwamba ni Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kufika pale Makka ya Madina na masahaba wake, hajamaliza siku nyingi, yani kama ndani ya wiki tu hivi tayari Abdurrahman bin Auf aonekana na hii rangi. Amuuliza vipi? Akasema mimi nishaoa. Na ili kuonyesha kuoa sio lazima kusanya watu wengi, ili mradi unaweza kaoa ukawaita watu 10, 20, wakala walima, habari zimekwisha. Unaona, huyu ni sahaba wa Mtume Abdurrahman bin Auf, sahabi jalil. Ngoja tumwangalie kwanza yeye ni nani. Abdurrahman bin Auf huwa ibn Auf, anaitwa Ibn Auf ibn Abd Auf ibn Abd Auf ibn Abd al-Harith al-Qurashi, Quraishi huyu. Thumma az-Zuhri ahadu al-ashrati al-mubashirin bil janna, ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Unaona, wasittatu alladhina tuwfiya an-nabi, na ni mmoja katika wale watu sita ambao Mtume alayhi salatu wasalam mpaka anakufa wa huwa radin anhum, hali ya kuwa yuko radhi nao. Wulida ba'da al-fili bi'ashri sinin, alizaliwa baada ya tukio la ndovu kwa miaka 10. Maana yake huyo alipitwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake miaka mingapi? 10, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alizaliwa amal fil, mwaka wa ndovu, si ndio? Wa hadha wulida ba'da al-fili, na huyu alizaliwa baada ya mwaka wa ndovu bi'ashri sinin, kwa miaka 10. Kwa Mtume alivyokuwa na miaka 40, yeye akawa na miaka 30. Aslama qadiman, alisilimu mwanzo kabisa katika watu wa mwanzo mwanzo. Wa hajara alhijrataini, na akagura hijra ngapi? Mbili. Wa akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bainahu wa baina Sa'd bin Rabi'. Walipofika Madina, Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyofanya kwamba aliunga udugu kati ya muhajir na ansar. Kila mtu muhajiri mmoja anampa ndugu yake wa kiansar, kwamba nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo yeye aliyepewa alikuwa ni sahabiyul jalil Sa'd bin Rabi', ambaye Sa'd naye alikuwa ni mtu al-amthal, ni mtu wa kupigiwa mfano kwa imani yake iliyo juu. Ndiye aliyemwambia chagua mke utakaye hapa ni mwache, kisha akaenda, akimaliza eda umuoe wewe ndugu yangu. Tena chagua utakaye wewe, sio kwamba mimi mwenyewe nabakia na huyu, wewe chukua huyo. Kawaweka wakezi akwambia hawa hapo wake, wewe chagua umtakaye katika watu wawili hapa, kisha mimi namtaliki, nampa talaka, alafu wewe baada ya kumaliza eda utamuoa wewe ni wako. Sasa silikuwa ni kwa na wivu hapo, yule amwona ni ndugu yake, kwa hiyo hataki kile anachokipenda yeye ndio anampendelea ndugu yake. Shahida Badra, alishuhudia vita vya Badri. Bado hiyo ni manqaba, bado hicho ni cheo cha juu. Walmashahida kullaha, na vita vyote alishuhudia huyu bwana alayhi afdalu salat wa atamu taslim. Wa kana kathira almal, pamoja na hivyo alikuwa na mali nyingi sana. Walamma hadaratuhu alwafatu baka, Alipohudhuriwa ni mauti, mauti yamemjia, alilia baka bukaan shadida. Angalia, ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo, lakini alilia kilio kikali mno. Fasuila an bukaihi, akaulizwa sababu inayomfanya mpaka alie, kwa nini analia? Faqala, akasema inna Mus'ab ibn Umair, hakika Mus'ab ibn Umair, na watu walikuwa Uhud, kana khairan minni, alikuwa ni mtu bora zaidi kushinda mimi, lakini pamoja na hivyo tuwufia ala ahdi nabi, alikufa zama za Mtume alayhi salatu wassalam, walam yakun lahu ma kufina fihi, yeye alikuwa ni bora kuliko mimi, lakini pamoja na hivyo na alikufa katika zama za Mtume alayhi salatu wassalam, lakini maa alasafi shadid hapaja kuwepo na kitu cha kumkafinia cha kumtosha. Kijiguo akifunikwa miguu kichwa kinafunuka, akifunikwa kichwa miguu inafunuka. Anasikitika Abdurrahman ibn Auf. Wa inna Hamza ibn Abd al-Muttalib, na kwa hakika mambo yalivyo Hamza ibn Abd al-Muttalib khairan minni, yeye ni bora kuliko mimi. Tuwfiya ala ahdi nabi, naye alikufa katika zama za Mtume alayhi salatu wassalam, lam najid lahu kafana, naye pia hatujapata sanda ya kumkafini. Wa inni akhsha an akuna mimman ujjilat lahu tayyibatuhu fi hayati dunya, na mimi ninahofia isije ikawa mimi ni katika wale ambao wameharakishiwa mazuri yao katika maisha ya dunia. Na alikuwa na mali nyingi, kwamba hapa duniani Allah amenipa mali nyingi. Na alikuwa na mali nyingi, kwamba hapa duniani Allah amenipa mali nyingi sana, wenzangu walikuwa ni bora kuliko mimi, walikufa na hali si nzuri, mpaka kitu cha kukafiniwa kinakosekana. Mtu akifunikwa kichwa miguu inakuwa wazi, akifunikwa miguu kichwa kinafunuka. Lakini mimi nina pesa nyingi sana, nina mali nyingi sana, nahofia ali hapo sasa mimi nafa, lakini nahofia isijekuwa mimi ni katika wale watu ambao waliharakishiwa kupewa mazuri yao katika maisha duniani. Wa akhsha an ahtabisa an ashabi bikathrati mali, lakini pia nahofia nisije nikawazuia watu wangu kwa wingi wa mali yangu. Mtu mara kachukua mali hii kaidhulumu, mara kachukua mali hii kaidhulumu, mara kachukua mali hii. Na siku ya Kiyama kama mnavyofahamu, ukiiba mbuzi siku ya Kiyama mbele za watu wote utakuja umebandikwa nayo. Hebu lete ile iko wapi hapa? Kuna hadithi hapa kwenye Riyadhu Salihina tulizisoma juzi. Hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iqtata haqqa mri'in muslimi, yoyote atakayeikata haki ya mtu Muislamu biyaminihi, kwa kulia yake, kwa mkono wake wa kulia, faqad aujaba Allahu lahu nara, huyo Allah amemwajibishia yeye moto.
Wa harama alayhi aljanna, na amemuharamishia yeye pepo. Faqala rajul, mtu mmoja akasema, wa in kana shay'an yasira ya Rasulullah, hata kama ni kitu kidogo ewe mtume wa Allah. Faqala, mtume akasema, wa in qadiban min araki, hata kama ni kipande cha mswaki. Bali hii sio nilikuwa ninayoitaka hii. Ninayoitaka iko wapi? Ngoja niangalie. Hii hapa. Sema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lata'uddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, mtazipeleka haki kwa wenyewe siku ya Kiyama, hata yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka atakokotwa kondoo mwenye pembe apelekwe kwenye kondoo asiye na pembe ili amlipize kisasi. Hadithi ya chini yake anasema Abdullah ibn Amr, kunna natahaddathu an hajjati alwada, tulikuwa tazungumzia kuhusiana na hija ya kuaga. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam baina adhhurina, na mtume wakati huo tuko naye katika hajjatul wada. Wala nadri ma hajjatul wada, na wala sisi hatujui kwamba hiyo ndiyo hija ya kuagana. Hata hamida Allaha rasulullah, mpaka mtume akamhimidi Allah sallallahu alaihi wasallam, wa athna alayhi, akamsifu. Thumma dhakara almasih ad-dajjal, kisha akamtaja almasih ad-dajjal. Fa atnaba fi dhikri, akarefusha sana katika kumtaja kwake. Waqala, kisha akasema, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah subhanahu wa ta'ala hajamtuma nabii yoyote illa andhara ummatahu, illa andharahu ummatahu, isipokuwa umati wake aliutahadharisha na huyu almasihu dajjal. Andharahu Nuhun wannabiyuna, Nuhu aliwatahadharisha watu wake na manabii pia, min ba'di, baada yake. Wa innahu in yakhruj, na kwa hakika yeye atakapotoka almasihu dajjal fikum, kwenu nyinyi, fama khafiya alaikum, hatojificha kwenu nyinyi, min sha'ni, katika jambo lake, falaisa yakhfa alaikum, na wala hakitojificha chochote kwenu nyinyi. Inna rabbakum laisa bi'awara, hakika mola wenu sio chongo. Wa innahu a'war al-yumna, na yeye ni chongo wa upande wake wa kulia. Na sio hii ninayoitaka mimi, sio bwana. Inatakana izungumzie ile ya mbuzi yenye kubebwa, si ndio? Hii hapa anasema ni hadithi pia ya Abu Humaidi Abd bin Abdurrahman bin Sa'd as-Sa'idi, asema Mtume sallam, istamala an-nabiy rajulan min al-Azdi, Mtume alimpa kazi ya kukusanya zaka mtu mmoja katika al-Azdi, yuqalu lahu Ibn al-Lutbiyya ala sadaqa, asimamie mambo ya zaka. Falamma kadima qala, alipokuja akasema, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Naam, hii ni yenyewe, hiki ni chenu na hiki nimepewa zawadi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqama, akasimama Mtume sallam ala al-minbar, juu ya mimbar, fahamida Allah, akamhimidi Allah, wa athna alayhi, kisha akamsifu. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, ama baada ya hayo, ama baada ya hayo, fa inni astamilu ar-rajula minkum ala al-amali, mimi ninampatia majukumu mtu katika nyinyi afanye jambo fulani, mimma wallani Allah, katika mambo ambayo Allah amenitawalisha mimi, Fayati, kisha anaenda anarudi, anasema fayaqulu hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyati ilayya, hiki ni chenu na hii ni zawadi nimepewa. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kwa nini asikae kwenye nyumba ya babake na mamake? Hata yatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa, ili hiyo zawadi yake imjie hapo hapo ikiwa ni mkweli. Wallahi, na hapa kwa Allah, la yaakhudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, mmoja wenu hawezi kuchukua kitu cha mtu bila ya haki yake, illa laqiya Allah yauma alqiyama, isipokuwa mtu huyo atakutana na Allah taala mtukufu siku ya Kiyama, yahmiluhu, ameibeba, yani kile kitu amekibeba, aja nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama. Fala a'rifanna ahadan minkum, nitamjua mtu mmoja katika nyinyi siku ya Kiyama, laqiya Allah, ambaye amekutana na Allah, yahmilu ba'iran lahu rugha, amembeba ngamia, huku ngamia analia ile sauti yake ya ngamia. Sema rugha bidhammi rai wa bilghaini almu'jama sautu alibili, hiyo ni sauti ya ngamia. Kwa hiyo kuna mtu siku ya Kiyama wenzake wote wamesimama kwenye uwanja wataka kuhukumiwa, yeye bila haya na aibu aja amebeba jingamia amelibandika kichwani, aja nalo linalia. Aliliiba duniani huko, aja nalo. Kisha akasema au bakaratan laha khuwarun, au ngamia ambaye anatoa afwan, au ng'ombe ambaye anatoa nini? Sauti. Khuwaru. Habari za khuwaru tumeshazungumza. Lamma ittakhadha lahu ijlan jasadan lahu khuwar, kile kisa cha wale mabwana wanaanzisha nini Asamiri wale, walimtengenezea mwanadamu ambaye anatoa sauti. Kwa hiyo khuwar ni sauti ya ng'ombe, ni khuwar. Kwa hiyo siku ya Kiyama wenzako wamesimamishwa, wewe unakuja na jing'ombe liko mgongoni, nini yule aliiba. Watu wamche Allah, hasa wale waizi wale wakome, waache hiyo tabia. Watu watadhalilika siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Au shatan tayaru, au mtu atakuja na kondoo au mbuzi analia ule ile sauti yake. Thumma rafa yadayhi hatta ru'ya bayad ibtayhi faqala allahumma hal ballaghta. Kwa hiyo mahalu shahid ni hapo nilipotaka kupazungumza kwamba siku ya Kiyama watu watakuja, kuna vitu wamevibeba. Unaona, tuwafia fi Madina, alikufa huyu sahabi mtukufu katika mji wa Madina sanata 31, mwaka 31 Hijria, au 32 au mwaka 32. Wadufina fil Baqi' al-Gharqad, akazikwa katika sehemu inaitwa al-Baqi' radiyallahu anhu. Tayib, kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Mahyam, hebu niambie una nini wewe, mbona una rangi ya wanawake hii? Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, tazawwajtu imra'atan, nimeoa mwanamke, ai hiya min al-ansari, nimeoa mwanamke wa Kiansari, min bani Abd al-Ashhal, ambaye anatoka katika familia ya Abd al-Ashhal, ukoo huu. Faqala Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza tena, ma asadaqtaha, kitu gani ulimpa katika mahari yake? Katika mahari yake kitu gani ulimpa? Ma asadaqtaha, kitu gani ulimzawadia mahari yake? Faqala wazna nawatin min dhahabin, akasema wazna binasbiha maf'ulan lilmahdhufi, ay asadaqtuha, nimempa yeye mahari wazna nawatin, wa biraf'iha waznu khabaru lilmahdhufi, ay alladhi asdaqtuha waznu.
Kwa hiyo nawati wahida nawa atamr ni moja katika kokwa ya tende, wa qimatuha nahwu 5 darahim, na kima yake ni kama dirham 5 tu. Kwa hiyo mahari yake huyu bwana ilikuwa ni kama dirham 5 aliyompa huyo mwanamke, dirham. Sasa sijajua kwa huku Tanzania dirham 5 kwa wakati huo na sasa hivi sasa thamani yake ni ngapi? Basi Mtume akamwambia nimempa, akamwambia Mtume yule bwana nilimpa mahari dirham 5. Yaani kuonyesha pia inajuzu mtu mahari kutoa pesa. Unajua mtu inajuzu mtu kuchukua vitu na inajuzu pia mtu kuchukua pesa. Lakini hapa Mtume alayhi salatu wassalam hajamwambia je, wazazi wake nao pia uliwapa? Hadithi iliyotangulia juzi ile yule mwanamke aliyomwambia Mtume, nimetoa nafsi yangu kwako. Mtume akatulia. Bwana mmoja akasema zawajiniha, niozeshe mimi kama huna haja naye. Mtume alimwambia katafutia mahari, utampa nini mahari yake? Alivyotafuta akaja akamwozesha. Pia pale hatujaona mahala kama Mtume anasema na wazazi wake mbona watafutii, mkaja vipi? Vipi kuhusu mkaja? Na kitu kama hicho. Haya ni mambo yametengenezwa ni watu ili watu waliane pesa zao dhulma wa udwana, basi hamna jingine. Sasa itakuwaje mimi mwanangu nimemlea alafu mpaka namtoa nisichukue chochote? Yaani ndio hivyo hivyo. Kama jambo limezoeleka hivyo, ina maana hata siku wewe ukija ukioa na wewe utafanya hivyo hivyo, na wewe utampa tu yule unemuoa peke yake, na yule naye mwingine naye atafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ile haki watu wakaona inatucheleweshea mafao yetu ya kidunia, inatucheleweshea mafao ya kidunia. Watu wanaharakisha mafao ya kidunia. Allah sema zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa, watu wengi wamepambiwa mapambo ya kupenda nini? Matamanio ya wanawake. Hubbu shahawati minan nisa walbanin, na watoto, walqanatir almuqantarati min adh-dhahabi walfidda, na mirundi mirundi ya dhahabu na pesa na fedha. Watu wengi basi wanaangalia hilo tu katika dunia, yaani mtu haangalii katika hii dunia, mimi nikifa itakuwaje? Wakati inatakikana mtu Muislamu ambaye imani yake imejaa katika hii dunia atakana aangalie kaandaa nini kwa ajili ya kesho yake. Hivi vitu vingine vyote ni matunda tu hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anampa amtakaye, anamnyima amtakaye. Na ndio maana kuna wengine unakuta matajiri, wengine ni maskini, unaona, kwa hakadha, sababu ni matunda, tukiondoka tunaacha hapa duniani. Lakini je, umetanguliza nini mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala? Kitakachokusaidia wewe ni kipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tayib, asema Mtume akamwambia barakallahu lak, barakallahu lak, Allah akubariki. Ay anzala laka albaraka, Allah ateremshe baraka kwako kwa kuoa kwako. Wa hiya alkhairu alkathiru thabitu, baraka maana yake nini? Ni kheri nyingi ambazo zimethibiti, ndio maana ya baraka. Qala barakallahu lak aulim walau bishatin, fanya walima hata kama ni kondoo. Fanya walima hata kama ni kondoo. Walima ni kile chakula cha harusi. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam amwambia sahaba wake achinje hata kama ni kondoo, ili mradi afanye nini? Afanye walima. Tayeb, katika hii kitabu tunaona hapa nani kaambiwa afanye walima? Mwanaume aliyeoa ndo atatakana yeye afanye walima. Lakini siku hizi nasikia kwa baba kuna walima, upande wa kwa mama nako kuna walima, na kwa mume nako pia kutakuwa na walima. Wa ila labda huyo baba na mama wao wamechanganya hiyo harusi pamoja, ndipo utakuta wote hao wanafanya walima sehemu moja, hali ya kuwa walima hauhusiani na baba wala mama. Walima unahusiana na bwana harusi.
Bwana harusi anayeoa yeye ndio anatakikana anunue vyakula na achinje kama ni kondoo, kama Mtume alimwambia huyu Abdurrahman bin Auf, alafu awaite watu waje wale wali kama ni wali, na walima sio lazima iwe ni wali. Inawezekana tu mwenyewe ukapika chapati zako na mchuzi na chai labda asubuhi, jamani njooni, kuna nini? Walima. Wanakuja watu kadhaa pale, wanakula, wanafurahi, ndio ushaitangaza harusi hivyo. Lakini siku hizi watu hawaoni raha mpaka wafanye kufuru, wafanye kufuru, yani wafanye vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hata aviidhinishi.